Turudi kwenye ngoma mpya ambayo tunakwenda kuiachia leo.
Naam. Yes.
Ngoma inaitwaje?
Usikie ombi langu.
Hivi una mpango wote wa kuachia album sasa hivi?
Albamu hata juzi nimeachia, si ni albamu hiyo audio ndio ninatoa video. Sisi albamu na maisha.
Okay. Album ambayo unaiachia sasa hivi ndio unaifanyia video inaitwaje? Inaitwaje?
Ya mlifanya video ndio inaitwa hiyo ombi langu.
Album inaitwa Ombi Langu. Kwa sababu Sifael unaachia ngoma.
Usikie ombi langu.
Wewe ipiti mwezi hujaachia dude.
Yaani ni yote nikaa muda wote. Yaani hata wiki mimi naachia tu. Mradi kija ujumbe napeleka.
Sifael unaachia ngoma bwana.
Na ndio siri nawaambia waimbaji. Mimi leo niko hamia sasa hivi kidogo kuna nafasi. Kwa wanakuja waimbaji wengi na hapa sina, anakuja kuuliza hata walionitangulia wakongwa miaka hiyo wanakajaga hapo nyumbani wanajifunza vitu vingi.
Ehe. Mm. Be.
Mambo ya YouTube online na usinia wako wa zamani uko tofauti. Katika upeo wa kufahamu zaidi kuna vitu lazima tushirikishe tujifunze.
Kwa kweli. Mm.
Lakini unachosumbua sisi wa Tanzania waimbaji asilimia kwa wengi hatutaki kujifunza.
Ndio.
Anapoonekana mtu ameweza kufanikiwa katika nafasi hii, hatuna nafasi ya kumsogelea ili tujifunze kawezaje, kafikaje.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa mfano hata mpaka naingia hapo na post hapo, sio imeingia kwenye top zile 10 za waimbaji Tanzania.
Mm. Eh.
Ukiangalia Diamond, Rayvanny, si nini, Sifael namba 8, mwingine huko unakuta Sifael kakape.
Mm. Mm.
Hata waimbaji kusema pongezi mwenzetu.
Awe.
Wamenyamaza, wamenichunia. Kwa hiyo kitu kujifunza kwamba umewezaje kufika hapo.
Pongezi tena. Eh.
Lakini wachache wamekuja, unawezaje?
Mm.
Na unawaelekeza.
Mbona channel yako inaenda? Naelekeza. Hata saa 8 anakujaga pale nyumbani.
Mm.
Na utaona mangoma ambayo tumefanya collab kwa yataibuka utayaona, unaona?
Mm.
Kwa hiyo nawaelekeza tujifunze. Mimi ukifanikiwa wewe haunipunguzii chochote mimi. Si ndio? Na nikifanikiwa mimi sikupunguzii chochote wewe. Kwa acha fanikiwe, acha inuke, acha wote tuuzie.
Sawa sawa.
Siku tukialiko sema waimbaji tuongoze tupashe watu wapake hapo ma V8 ma magari.
Mm. Mm.
Lakini wabarikiwe kwa utukufu wa
Kwa utukufu wa Mungu.
Tuache roho mbaya.
Mungu. Tuache mambo ya kusema kama nibakie mimi ndio ndiko na Land Cruiser.
Sawa, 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 Mwabuka. Basi. Wewe bwana wewe, tukipita kwenye interview lazima tuwe tumejipanga bwana.
Huo ndo ukweli. Mm.
Unakuwa na mambo yako mengi zaidi.
Kwa kweli. Mm.